Diamond Platnumz baada ya kuweza kupokea taarifa kuwa mke wake ni mjamzito, aliweza kuonesha furaha ya hali ya juu na wengi hakuweza kutarajia kwamba Diamond Platnumz angeweza kulichukulia swala hilo ni kwa uzito. Na tukumbuke kwamba bwana huyu sasa hivi hayuko nchini ila yuko nchini London. Hivyo baada ya yeye kuweza kuzipata hizo taarifa, maana aliweza kusurpriseiwa na mke wake Zuchu aliweza kusema kwamba nikisema nimsubiri Diamond Platnumz itachukua karibia miezi miwili au mwezi mmoja, ni bora tu nikampatia taarifa huko huko aliko. Sasa bwana huyo baada ya kuweza kupata hizo taarifa alionyesha tabasamu na furaha ya hali ya juu, japokuwa mama mzazi wa Diamond Platnumz hakuonesha ile furaha kama ambayo aliweza kuionyesha kwa Tiffah baada ya kusikia kuwa Zari ni mjamzito. Sasa hichi kitu ambacho alichoweza kukifanya Mama Dangote kwa upande wa mashabiki hawakuweza kumwacha salama. Wengi waliweza kufunguka na kusema huyu mama angekuwa hana maendeleo mazuri basi tungeweza kumuita ni mchawi au mwanga, maana anamchukia huyu binti kama sijui nani ya kama mke mwenzie. Sasa kuna huyu mwingine ambaye aliweza kufunguka, aliandika mambo mengi sana akisema kuwa simuelewagi hata kidogo Mama Dangote na sijajua huwa anaitaka nini kwenye maisha yake. Zari alikuwa hampendi, kaondoka akawa anaonesha mapenzi ya dhati. Tanasha alikuwa hampendi, baada ya kuondoka pia akirudi kuwatembelea anaonesha mapenzi ya dhati. Sasa hivi pia ni hivyo hivyo kwa Zuchu, kila siku Zuchu ana roho mbaya, ana tabia mbaya, anataka kucontrol familia ya Diamond, anampelekesha mtoto wangu na kadhalika. Sasa huyu mama tumuelewe vipi jamani? Au ndo ule msemo unaosemekana kuwa Diamond akaeka dash dash. Sasa hebu tumuache kidogo, huenda na maana yake na haya makasiriko anayomfanyia bibi Zuchu. Bwana, kwenye hiyo comment kuna mtu ambaye ameweza kureply na kuweza kusema kiukweli umenikumbusha kitu kikubwa sana, huenda ikawa hivyo ulivyofikiria, kwa sababu Diamond akiingia kwenye mahusiano na mwanamke akiwa naye tu permanent, basi mama anakasirika sana, ila akishaachana anajifanya kuwa kipendo cha yule mwanamke. Sasa sijajua huyu mama ana mishe gani, na hata hapa sasa hivi Zuchu akisema aachane na Diamond Platnumz, basi Zuchu atapendwa kama almasi. Wana hiyo ndo hizo ndo jumbe za mashabiki ambazo waliweza kutoa maoni yako, lakini pia tukumbuke kuwa bibi huyu anapitia wakati mgumu sana kutokana na kile kitendo cha familia Diamond Platnumz kuweza kumdhihaki, kumtupia maneno makali, lakini pia hata mashabiki ambao hawampendi, wengine wanampenda, wengi wakitaka aweze kuachana na Diamond Platnumz kutokana na tabia za hovyo za Diamond. Lakini pia wengi walikuwa hawafurahishwi na penzi hilo kutokana na vile tu Zuchu ananyanyasika katika familia ya Diamond Platnumz, na tuliweza kumuona hata mama yake mzazi kiukweli hakuweza kufurahishwa na hilo swala, lakini kwa vile Zuchu ameweza kumpenda Diamond, basi hakuna jinsi, ikabidi tu amwache mtoto wake aweze kufokasi na penzi lake hilo ambalo aliloweza kulitaka. Ewana, mimi sina la ziada katika upande huu, wacha nikutakie siku njema na kazi njema, lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.